Vizuri kwenye masuala ya kitaaluma na kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Leo tarehe 22 mwezi wa 3 2024, Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia Shule Kuu ya Sheria kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la African Lee wametoa mafunzo kwa vitendo kwa wanataaluma pamoja na wanafunzi wote wa sheria jinsi ya kufanya utafiti wa masuala ya kisheria kwa kutumia TEHAMA.
Tunashukuru kwa fursa ya leo ya kupata mafunzo kutoka kwa wenzetu wa African Lee na Chuo Kikuu cha Cape Town ambao wamekuja kutuelimisha kuhusiana na matumizi ya TEHAMA katika kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kisheria ikiwemo sheria mbalimbali, kesi pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika kufundishia, katika tafiti, hata katika ushauri. Mafunzo yameenda vizuri, tumeweza kufanya mafunzo na walimu, tumefanya mafunzo na wanafunzi, lakini pia mafunzo haya yataendelea siku kwa siku kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kupata maarifa ambayo yanaweza kuwasaidia katika shughuli zao za kitaaluma.
Mkurugenzi wa African Lee Bi Maria Badeva tokea Chuo Kikuu cha Cape Town cha Afrika ya Kusini amesema ni wajibu wa kila mwanasheria kutumia mbinu sahihi za kufanya tafiti za kisheria pamoja na kutumia mifumo ya TEHAMA iliyo sahihi. Hivyo mafunzo aliyoyatoa ikiwemo kutumia TanzLII yatawasaidia wanafunzi wengi kufanya vizuri katika shughuli zao kiurahisi ikiwemo kazi za darasani, na ameahidi kuwa wataendelea kutoa ushirikiano katika nyanja mbalimbali.
We hope to develop partnerships in several aspects. We would like to work with academics on producing legal research relevant to Tanzania, the East African Community, and the African Union. As one, we would like to support further students in their research efforts. And finally, and more closer in time, as the first two plans that I mentioned would probably will develop over months, and we hope to have a lasting relationship there. But in the most immediate future, we hope to participate in Law Day. We have prepared some cash prizes as well as some goodies for the winners of the essay competition and the winners of the moot court rounds and the moot court competition.
Kazi kubwa ya shirika la kimataifa la African Lee ni kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusiana na sheria na kuziweka katika mfumo wa kimtandao, ambapo kwa Tanzania mtandao unaotumika unaitwa TanzLII, ambapo kupitia mtandao huu mwanafunzi anaweza akapata maamuzi mapya yanayotokana na mahakama, kupata sheria mbalimbali ambazo zinatungwa na serikali, sheria za manispaa, sheria mpya na za zamani. Hivyo kupitia mfumo huu umerahisishia wanafunzi wengi kupata maarifa makubwa zaidi ya kujifunza mambo mengi ya kisheria tofauti na zamani.
Kutokana na hii semina ambayo tumepewa ya kutafuta material kwenye mitandao kupitia ni website ya TanzLII, inaweza kutujenga katika kiasi kubwa, kwa sababu mwanzoni hapo tulikuwa tunatumia nini, tunatumia vitabu, tunaenda library kwenda kusearch kesi pamoja na yani kesi ambazo zimeshakuwa zimeamuliwa zamani kwa ajili ya kuweka kwenye research yako, lakini kwa sasa hivi inakuwa ina save time kwa sababu unapokuwa una click, kwa sababu ni mwendo wa dakika 2 mpaka 3 kwa umemaliza. Mfano unapata sheria, unapata na kesi ambazo unaweza kuzitumia katika kusaiti kwenye kesi yako na judgment zikawa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi hapa itakuwa inanirahisishia na itanirahisishia kwa kusave muda pia na kuifanya kazi yangu iweze kuwa imekaa vizuri na iweze kusomeka na kueleweka.
Wanafunzi watafaidika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ukiangalia vizuri African Lee wamekuja na target ya kwamba sio lazima mwanafunzi atumie online access, sio lazima uwe na bando. Wanajaribu kutafuta namna ambayo ukiangalia wanatupa it's like a flash, wanakupa kwamba hata kama mfano hautokuwa na bando, lakini unaweza ukaingia TanzLII na ukapata materials yaliyoko pale, tofauti na mwanzo kwamba lazima mwanafunzi uwe na bando ili uweze kutafuta hizo kesi au hizo sheria ambazo zipo TanzLII. Tulichokuwa tunafanya mwanzo, ulikuwa unajikuta unapata shida sana kutafuta hata kwenye zile source nyingine, muda mwingine zinakuwa sio relevant sana. Kwa mfano, kuna watu wanatumia ChatGPT kutafuta nini? Kutafuta case of which inakuwa sio relevant sana, inaweza ikakupa information ambazo sio sahihi ukilinganisha na kutafuta materials ya kisheria kwenye TanzLII.
Matumizi ya teknolojia yanazidi kushika kasi duniani, hivyo ni wajibu wa kila mmoja kwenda na kasi ya teknolojia, na sisi UDOM ndo kiwanda cha teknolojia. Karibu Chuo Kikuu cha Dodoma. Michelle Scholar kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.